CSS media combined query. Hapa unaweka condition zaidi ya moja kwa ajili ya kustyle element fulani ya CSS. Kwa mfano hapa kama unavyoona huku chini, hizi hapa ni HTML na hizi navigation bar. Nataka nikabadilishe condition body background color ibadilike pale ambapo device minimum width itakuwa ni 700 pixels, na naweka end hapa, then unaweka tena bracket maximum width 1900. Hii maana ni device yote ambayo ukubwa size kubwa ni effect zitaenda kutokea hapa pale ambapo device size kubwa kabisa itakuwa ni 1900 na size ndogo kabisa itakuwa ni 700. Kwa device zote ambazo zina range kuanzia 700 mpaka 1900, hii hapa effect ambayo naenda kuweka hapa ndio itaenda kutokea. Kwa cha kwanza kabisa unaweza uka select class au unaweza uka select ID au unaweza uka select element kama element. Mimi hapa nita select element ya body kwa ajili ya ili ionekane vizuri. Kwa body naenda kustyle nini? Naenda kustyle background color. Hapa background color ngoja niweke hata gray. For gray ni rangi hapa ambayo kidogo haionekani vizuri. Hebu kwanza nibadilishe niweke yellow, itaonekana hapa. Kwa maana yake nini? Hii device it means size yake ni pixel kuanzia 700 mpaka 1900. Ili kwa urahisi zaidi, right click inaenda kwenye inspect, inaenda kwenye inspect hapa patabadilika. Unaona hapa chini tuli size, alafu hapa ndo tunapata size ya device. It means device hii tukipunguza size hii hapa device, kama unavyoona inapungua 800, 700, kishafika chini ya 700, it means background color itabadilika, itakuwa default color. Na tukiongeza size inavyoongezeka fika 1900 mpaka 1900 ndipo ambapo sasa hii hapa device rangi yake tena itarudi ile rangi ya kawaida 1400, 700, 800, 1100, ambapo sasa expectation hii 1900 ni size kubwa kabisa. Kwa kitu kingine ndo hicho hapo. Kitu kingine ambacho kipo kwenye combined media query ni device specific media. Yani device specific media type ni pale ambapo tunataka kuweka device screen au printer. Kumbuka kwamba CSS unaweza ukatengeneza website, unaweza ukatengeneza page ambayo page kuna wakati inabidi iwe printed. Kwa hiyo unaweza ukaweka CSS pale ambapo tunasema itakavyotokea katika karatasi au itakavyotokea katika screen. Kwa hiyo unashauriwa kutumia hapa media only screen. Hii ndo kitu ambacho kinaongezeka. Unaweka media only screen, media only screen. Yani pale hii itatokea pale tu kwenye nini? Kwenye device, yani ile screen ambayo inaonekana, wala sio kwenye print. Au unaweza ukabadilisha media only printer. Then katika printing sasa ndo unaweza ukaandika mini print. Katika media only print, katika print unaweza uka specify kwamba background color pale print ionekanaje, hizo unataka hiyo document yako iwe katika color kwa ndo, lakini then unaweza ukaweka hapa minimum width au kulingana na vile ambavyo utaona wewe na minimum width unaweza ukaweka hata pixels hizo 1900, unaweza ukaweka labda 500 kulingana na ambavyo unaona inafaa. Kwa hii hapa ita function katika print na katika screen utabadilisha.